Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Leo tumekutana tena katika viwanja hivi vya Kiwalani Mtipesa hapa, ambapo tumekuja katika siku ya 11 leo ya kongamano la dua, kongamano ambalo linaendeshwa na mkurugenzi wa kituo cha dua Firdaus Dua Center kutokea pale Kongowe kwa Mkorea, ambapo tuko viwanja hivi. Mimi ni Sheikh Mungia, lakini sanjari na mimi niko na mwenzangu hapa Heri Mpingashari, ambaye kwa pamoja tutadadavua kwa namna moja ama nyingine. Tumie muda mchache tu, kama ndio kwanza unafungulia simu yako na unakutana na Firdaus Online TV, subscribe, like, share ili uwe mmoja wa washirika wetu katika majambo haya. Heri Mpingashari, leo ni siku 11 tu katika viwanja hivi vya dua na majambo hapa tunaona yakiwa yanaendelea, maajabu makubwa.
Ndio.
Ni siku moja tu iliyopita, jana yake tuliona Sharifu akifanya yale mambo yake, majini wale wakatumwa kwenda kwenye miembe ambayo iko karibu na uwanja huu kwenda kufukua. Matukio kama haya ni aghalabu sana kutokea. Labda kwa upande wako wewe unalizungumziaje hili?
Kwanza ni maajabu makubwa sana kuwahi kutokea katika ardhi hii ya Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona labda kwenye movie, labda kwenye baadhi ya tamthilia mbalimbali walikuwa wanaona haya ni maigizo tu, lakini leo hii Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri amekuja kutuwekea bayana wazi kabisa kwamba majambo haya hapa, kama nyinyi mlikuwa mnaona yanaeditiwa, leo mnayaona live kabisa. Watu, mimi jana kuna kitu kilini surprise, ile watu kutumwa, majini kutumwa, nendeni chini ya mti fulani mkachimbe mkafukue vitu ambavyo huwa mnakwenda kuvihifadhi. Na kweli watu wameona, watu ambao wanafuatilia chaneli yetu walio subscribe wameona maajabu yale yote, kwamba watu wamekwenda kweli wamechimbua vile vitu na vitu vikaonekana. Kwa hiyo unavipata sehemu moja tu, ni Firdaus TV peke yake. Na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri amekuwa ni mtu ambaye anaokoa watu waliopatwa, waliokumbwa na maradhi yatokanayo kichawi, majini na vitu kama hivyo. Ikumbukwe kuwa leo ni Jumapili.
Naam.
Jumapili pale zawiani kwake Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kuna kuwaga na mambo mazito sana pale katika kituo chake. Nadhani umeona leo kilichotokea.
Twaibu.
Kwa wale ambao wanakuja tu Kiwalani, tuwakaribishe kwamba nao wawe wanakuja pale zawiani waone mazito mengine ambayo huwa yanatokea pale.
Huyu ni mchambuzi mwenzangu Heri Mpingashari akizungumza hivyo kwamba wewe kama unataka kufika Zawiani kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, panda gari zinazokwenda Vikindu ama Kisemvule. Mara tu baada ya kufika Kongowe, na maanisha Kongowe ya Mbagala, sio Kongowe ya Kibaha, Kongowe ya Mbagala. Ukitoka Kongowe, kituo kinachofuata kinaitwa kwa Mkorea. Shuka hapo. Upande ambao utashuka kama umetokea Mbagala, upande huo huo ndipo kilipo kituo cha dua cha Firdaus Dua Center. Ana siku maalum za kusikiza watu mmoja mmoja, kuwashika vichwa watu mmoja mmoja, kuombea dua watu mmoja mmoja. Hii ni Firdaus Online TV na sisi tuko hapa wachambuzi wako kukujuza na kukuletea mambo kadha wa kadha. Shuhuda ni nyingi ambazo unazipata hapa. Mwenzangu ni Heri Mpingashari, mimi ni Sheikh Mungia. Baada ya tangazo hili tukupeleke moja kwa moja kwenye interview viwanja vya Kiwalani Mtipesa.
Wakati wa Mungu na hiyo sio hali yako.
Ni wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Je, wa Firdaus Online TV, mara tu baada ya tangazo hilo tuko hapa katika viwanja hivi vya Kiwalani Mtipesa, ambapo niko na bi mkubwa huyu, tuko naye takriban siku ya 11 leo katika dua. Labda bi mkubwa, kwanza jina lako na unapotokea.
Mimi naitwa Zaina Mohamed Magubika, natokea Kiwalani
Na watoto wawili jioni. Sikiliza we mama, nakupa hii habari ili ujue we mtu dhaifu sana, kwa sababu kuna mama
Mtipesa.
Takriban siku ya 11 leo katika viwanja hivi.
hapa anajiona yeye ana nguvu jemedari, kuna baba hapa anajiona yeye ni nguvu jemedari.
Je, tuko pamoja na wewe toka siku hizo ama umeanzia katikati?
Tangia siku ya kwanza tulivyoanza
Mungu anatueleza mikasa ya watu waliotangulia.
Na toka siku ya kwanza mpaka leo, mambo ambayo unayaona yanatokea pale katikati, upande wenu wana Kiwalani mnayapokeaje?
Watu hao waliotangulia walikuwa hawafanani na sie, umri wa kuishi duniani walikuwa hawafanani na sie, nguvu zao walikuwa hawafanani na sie, katika kila idara ambayo wao walikuwa nayo, wao walituzidi katika kila eneo.
tunapokea vizuri, tunapokea vizuri kwa imani moja, tunaendelea vizuri. Wenye matatizo tunamshukuru
Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah.
Shehe Firdausi, anatufanyia mengi, anatufanyia mema, hana mabaya hata moja alilotufanyia.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Yote tunaona ni mema tu, anatusaidia sana.
Watu wa zamani ilikuwa chakula chao cha jioni, mtu mmoja ana uwezo wa kuchinja mbuzi mmoja,
Tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amuweke, amzidishie ya leo na ya kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Jamii nzima inaangalia kupitia Firdaus TV na tukiongozwa na mkurugenzi mwenyewe Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri katika kuendesha haya.
ndiyo dina yake, anakula anakwenda kulala.
Umekuja hapa kwa ajili ya kupokea dua hii na miujiza hii ambayo inafanyika. Ni wewe mwenyewe, mjukuu wako ama mwanao?
Chakula chake anakula, akimaliza kula mbuzi ameisha, yeye anapanda kitandani anaenda kulala.
Mimi niko mimi, wanangu, wajukuu zangu na vitukuu.
Kwa kila nusu ya ugali tayari unatangaza umeshiba.
Tuko hapa kwa kulipokea dua hili.
Kipi kimekuvutia mpaka umeibeba familia nzima kuja kwenye dua?
Wenzetu walikuwa wanakula kuliko sie.
Kimenivutia ni kupata maneno ya Mwenyezi Mungu na kupata dua la Mwenyezi Mungu na kupata mengi ya Mwenyezi Mungu.
Sikwambii kula, wenzetu walikuwa wanaishi kuliko sie.
Na iko jamii inatamani na wao kufika maeneo kama haya kuja kwenye dua, lakini labda wameshindwa.
Miaka waliokuwa unaambiwa mtu ameishi muda mfupi sana, miaka 700.
Nini wito wako, unawaambiaje hawa?
Naombea Mwenyezi Mungu awapelewa imani, awanyanyue wote waje hapa, waje kupata dua la Sheikh Firdaus.
Miaka mingapi? 700. Huyo ndo mtoto. Mtoto ameishi muda mfupi sana.
Firdaus TV tumevutiwa na uwepo wako na familia yako kwa ujumla, lakini inatokea pap uso kwa macho nakutana na Sheikh Sharif hivi, anataka umwambie kitu, ungependa umwambie kitu gani?
Hapa tuliopo, nani katika wamama na watu wazima ana miaka 90? Mkono juu.
Nilipenda kumwambia matatizo yangu yanayonisibu mwilini mwangu.
Mzee wangu huyu hapo, Allah amemjalia na miaka 90.
Mama anasema yeye angependa kumwambia matatizo yanayomsibu mwilini mwake.
Mwingine nani? Wewe mama unayo?
Tuko naye hapa toka tarehe ya kwanza ya kuanza jambo hili, ikiwa leo ni siku ya 11, mama bado tuko naye.
Mashaallah, una dongo zuri. Mama yangu mwingine yule pale 90, hajafika 100.
Lakini cha kufurahisha zaidi amekuja yeye, watoto wake, wajukuu zake na vitukuu akiwa amevibeba katika dua hii ya pamoja.
Na wewe mama 90. Mwenyezi Mungu awajalie umri mrefu, aseme amina. Mbona muitikii? Roho mbaya hizo.
Nikwambie tu hii ni Firdaus Online TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Mwenyezi Mungu awajalie. Hapa keshasusa,
Nani mimi?
Ndio.
Mimi nimetoka Yombo Matangini.
keshasusa
Jina lako?
Naitwa Fatuma Rajabu Irunga.
Leo takriban siku ya 11 tuko pamoja toka siku hizo, maana wewe umeanzia katikati kuja kwenye dua.
Mimi nimeanzia katikati.
Na nini kimekushawishi mpaka umeamua kuja kwenye dua?
Na mume.
Nimependekeza tukuja kwenye dua. Nimeona dua ni nzuri. Nimeona dua ni nzuri.
Wachawi wapo hawapo?
Wapo.
Wanga wapo hawapo?
Wapo, wapo.
Kiwalani nzito.
Kiwalani ngumu sana.
Na hawa wanaopinduka pinduka pale wanaopiga mieleka, mama unawaona?
Nawaona.
Unalichukuliaje tukio hili la Sheikh Sharifu kuwaumbua wachawi kama vile hadharani?
Wacha waumbue baba, ni vizuri sana anachokifanya pale. Wacha waumbuke, maana wanatuumiza sana. Wanaturudisha maisha yetu nyuma, wanatupa ugonjwa. Wanaturudisha maisha yetu nyuma, hatuendelei mbele.
Na siku moja tu iliyopita, nikimaanisha siku ya jana, walitumwa kwenda kwenye miembe iliyozunguka ama kwenye miti iliyozunguka eneo hili kwenda kufukua vile vitu vya kichawi, na wamefanya hivyo. Tukio hili nalo umelibebaje mamangu?
Sio zuri, ni baya sana. Hilo halistahili kabisa. Tena hiyo ni vibaya kabisa.
Vitu vimefukiwa kwenye miti.
Sio vizuri. Wewe mtu wanaenda kwenye makaburi wanafukua, ni vizuri hivyo? Sio vizuri.
Katika siku zako mama zote hizi ulifanikiwa kukutana na Sheikh Sharifu uso kwa macho?
Hapana.
Umezipataje taarifa zake mpaka umekuja hapa?
Sinasikia tu, saa zingine nasikia supika mawaidha kama haya.
Alianza kutoa mihadhara akiwa amebebwa kwenye mabega, ameanza na umri mdogo sana mpaka sasa ndo tuko naye hivi. Ikitokea papo umekutana naye uso kwa macho, ungependa umwambie kitu gani?
Nani mimi? Labda kuhusu maisha. Labda kuhusu maisha yangu yanakuwa ni magumu. Na mimi ni mjane.
Basi tahafifu itapatikana. Shukran.
Asante. Asante.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.